Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Na leo ni siku ya nne au ni mfululizo wa nne wa somo hili tangu tulipoanza. Kitabu kile cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30, maandiko yanasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5, Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyapokea maovu yao. Sasa maovu maana yake ni madhara ya kiroho yanayofuatilia familia, yanayofuatilia kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo maandiko yanaposema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, maana yake hawapo tena katika maisha haya tulionayo, au hawako kwa maana kwamba wamekufa, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Maana yake tumechukua madhara ya kiroho yaliyotokana na vitu ambavyo walivitenda. Na jambo hili pia lina maana ifuatayo. Baba zetu kuna vitu walivifanya, kuna dhambi walizifanya, lakini pamoja na kuzifanya zile dhambi hawakutubu, na ndiyo maana kile walichokifanya bado kinaendelea kufuatilia maisha yetu mpaka leo. Adam angetubu, Mungu angemsamehe, lakini kwa sababu Adam hakutubu, akaamua kubishana na Mungu, akaamua kujibizana na Mungu, madhara ya dhambi aliyoifanya katika bustani ya Eden yanatusumbua na kututesa mpaka leo. Na tabia ambayo Adam aliionyesha katika bustani ya Eden ndiyo tabia ambayo unaiona mpaka leo, hususan kwa wanaume wengi. Si rahisi sana kwa wanaume wengi kukubali kwamba wamekosea na kutubu. Atatafuta sababu za kujieleza, lakini kusema nimekosa nisamehe ni jambo gumu sana kwa wanaume walio wengi. Sasa nyumba za baba zetu zina shida, na ndiyo maana Mungu akamwambia Abraham, toka kwenye nyumba ya baba yako. Kwa nini atoke kwenye nyumba ya baba yake? Kwa sababu kuna kitu kilikuwa kipo katika nyumba ya baba yake. Kuna nguvu zipo katika nyumba ya baba zenye uwezo wa kufanya maisha ya mtu yawe jinsi yalivyo. Kuna nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba zenye uwezo wa kumfanya mtu tabia yake iwe jinsi ilivyo. Sasa hii nguvu inatoka wapi? Hii nguvu inatoka kwenye kitendo au kwenye matendo ambayo mwanaume anayafanya katika maisha yake. Hii nguvu ya baba inatoka kwenye kitendo au kwenye matendo ambayo mwanaume anayafanya katika maisha yake. Na nilisema jambo hili tangu siku ya kwanza, na nataka nilirudie kwa sababu ya umuhimu wake. Jambo lolote ambalo mwanaume analifanya, halifanyi yeye peke yake, lakini analifanya pamoja na watoto waliopo kwenye viuno vyake. Analifanya pamoja na watoto waliopo kwenye mbegu zake za kiume. Kwa hiyo chochote ambacho mwanaume anakifanya, anakifanya pamoja na watoto waliopo kwenye mbegu zake za kiume. Sasa ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14, Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Maandiko anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Maandiko anasema Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abraham alikuwa ametoka kupigana vita, na katika ile vita alikuwa ameshapata ushindi. Sasa akaja kukutana na mfalme wa Salemu ambaye maandiko yanatuambia alikuwa anaitwa Melkizedeki. Alipokutana naye, maandiko yanasema hivi, Abraham akampa mfalme wa Salemu sadaka, na aina ya sadaka ambayo Ibrahimu alitoa ilikuwa ni sadaka ya fungu la 10. Sasa Ibrahim alipotoa ile sadaka, kuna kitu kilitokea katika ulimwengu wa roho. Tokea wakati wa mabadilishano au wakati wa utoaji wa ile sadaka, kinaelezwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Waibrania sura ile ya 7 mstari wa 9 hadi ule wa 10, maandiko yanasema hivi: tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Ibrahim alipotoa sadaka kwa Melkizedeki hakutoa peke yake, lakini alitoa pamoja na watoto waliokuwepo katika viuno vyake. Alitoa ile sadaka pamoja na watoto waliokuwepo katika mbegu zake za kiume. Na kati ya watoto waliokuwepo katika mbegu zake za kiume, mtoto mmojawapo anaitwa Lawi. Kwa hiyo Lawi alihusika katika kutoa ile sadaka pamoja na kwamba alikuwa hajazaliwa. Sasa nataka unisikilize vizuri. Ukiangalia chimbuko la Abraham utakuta kuna mtu anaitwa Shem. Shem alimzaa Tera. Tera akamzaa Ibrahim. Ibrahim akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Lawi. Lawi akamzaa Musa. Shem alimzaa Tera. Tera akamzaa Ibrahim. Ibrahim akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Lawi. Lawi akamzaa Musa. Shem alimzaa Tera. Tera akamzaa Ibrahim. Ibrahim akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Lawi. Lawi akamzaa Musa. Ninarudia kwa makusudi. Shem alimzaa Tera. Tera akamzaa Ibrahim. Ibrahim akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Lawi. Lawi akamzaa Musa. Sasa unisikilize. Kutoka kwa Ibrahim au kutokea kwa Ibrahim, Lawi alikuwa ni kizazi cha tatu. Kutoka kwa Ibrahim, Lawi alikuwa ni kizazi cha tatu. Kwa maneno mengine, Lawi alikuwa ni kitukuu cha Ibrahim. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo Lawi alikuwa ni kitukuu cha Ibrahim. Sasa maandiko yanasema siku ile wakati Ibrahim anatoa sadaka, Lawi alishiriki pia, lakini alikuja kuzaliwa baada ya vizazi vitatu kupita. Kwa lugha nyingine, sadaka ya Ibrahim ilienda ikamgusa mpaka kitukuu aliyekuwa kwenye viuno vyake au aliyekuwa kwenye mbegu zake za kiume. Maana yake ni hii: nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba zinaweza zikaenda mpaka vizazi vitatu na zaidi. Nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba zinaweza zikaenda vizazi vitatu na zaidi. Jambo lolote ambalo mwanaume analifanya lina uwezo wa kwenda vizazi vitatu na zaidi. Kwa nini linatokea jambo la namna hiyo? Kwa nini mwanaume akifanya tukio sasa hivi, hilo tukio linaweza likaenda likaathiri mpaka vizazi vitatu, mpaka kizazi cha nne? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanaume, alimuumba awe ni msingi wa familia, alimuumba awe ni msingi wa jamii, alimuumba awe ni msingi wa taifa. Mungu alipotaka kusimika misingi ya ulimwengu huu, alimuumba mwanaume na alimkusudia kwamba chochote kinachopita kwa mwanaume ndivyo kinavyotakiwa kiende kwa wengine wote wanaofuata baada yake. Na ndio maana Adamu alipotenda dhambi, hata mtoto anayezaliwa leo, mimi na wewe wote pia tunahesabiwa tumetenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu alichokifanya Adamu. Why? Kwa nini? Kwa sababu ni msingi. Msingi ukiguswa, jengo zima limeguswa. Msingi ukibomoshwa, jengo zima limebomoshwa. Na shetani anawashambulia wanaume kwa sababu anajua mwanaume ni msingi, na anajua kwamba msingi ukipigwa vita, haya maeneo mengine yote hayawezi yakasimama sawa. Na ile siku ya kwanza nikakwambia si jambo gumu sana kugundua ni kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Vita inayopigwa kwa uzao wa kiume ni kubwa mno, na ndio maana vifo vingi ni vya wanaume. Uzao wa kiume unatafutwa. Kwa nini? Kwa sababu ni msingi. Kwa sababu ni msingi. Sasa nilikupa ishara za kukuonyesha ya kwamba kuna nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba ambazo zinafuatilia maisha yako. Na nikakupa ishara za aina mbili. Ishara ya kwanza nikakwambia kuna ishara za Roho Mtakatifu zitakazokuonyesha ya kwamba kuna nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba yako zinazokufuatilia. Na ishara za Roho Mtakatifu nilikwambia zinapita kwenye ndoto unazoziota. Maana yake Roho Mtakatifu atakapokuwa anataka kusema na wewe juu ya mazingira unayoishi, juu ya hali ya maisha uliyo nayo, juu ya chanzo cha tatizo kinachokusumbua, ambacho kimetokea kwenye nguvu za nyumba ya baba yako, atakuletea ndoto. Jambo la kwanza au ishara ya kwanza ya Roho Mtakatifu anaposema na wewe ni kuota ndoto za mara kwa mara zinazokuonyesha sura ya baba yako aliyekuzaa. Kuota ndoto za mara kwa mara zinazokuonyesha sura ya baba yako aliyekuzaa. Lakini ishara ya pili ni hii, ni kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa. Kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa. Ishara ya tatu ni kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye nyumba uliokuwa ukiishi zamani, ambayo ilijengwa au ilipangishwa na baba yako. Ishara ya nne ni kuota ndoto za vikao au kusanyiko la watu. Kuota ndoto za vikao au kusanyiko la watu kwenye ardhi uliozaliwa au kwenye nyumba ambayo baba yako alijenga au mliokuwa mnaishi. Na ishara ya tano ya Roho Mtakatifu kupitia ndoto ni kuota ndoto za watu waliokuwa ni marafiki wa karibu wa baba yako. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Lakini pia nikakupa ishara ya pili, ishara za kimaisha. Ishara za kimaisha. Na tukaangalia katika ishara za kimaisha kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, kuna tabia za kurithi. Pili, kuna magonjwa ya kurithi. Tabia za kurithi na magonjwa ya kurithi. Na Roho Mtakatifu bado amenipa mzigo wa kuendelea kutizama hili la kwanza, tabia za kurithi. Na katika tabia za kurithi tuliangalia nyumba ya Lawi. Tuliangalia nyumba ya Lawi. Sasa nyumba ya Lawi ni nyumba ambayo walipewa utumishi. Kulikuwa kuna nguvu ya utumishi ambayo Mungu aliiachilia katika ile nyumba. Mungu aliwapa ukuhani kabila la Lawi. Lakini pamoja na kwamba Mungu aliwapa utumishi, pamoja na kwamba Mungu aliwapa ukuhani, bado kulikuwa kuna nguvu zilizokuwa zinatoka kwenye nyumba ya baba yao, zilizokuwa zinaachilia uharibifu katika nyumba yao au katika maisha yao. Na nikakwambia kitu kimojawapo kilichokuwa kinatokea katika nyumba ya Lawi ni watumishi wa Mungu. Mungu amewateua kumtumikia, lakini kuna nguvu ya baba yao iliyokuwa inawafanya wawe ni watu wenye hasira, na hasira yao ilipokuwa inawaka ilikuwa inawapelekea kufanya mauaji. Sasa ungekaa na Musa, kwa sababu Musa alikuwa ni mtoto wa Lawi, na wazazi wake kuna tukio walilifanya nyuma, wakamwaga damu. Walipomwaga damu walifikiri wanafanya lile tukio wao kama wao. Hawakujua kwamba Musa yupo ndani ya mbegu zao za kiume. Hawakujua. Sasa baada ya miaka mingi kupita, Musa akaja akazaliwa. Na Mungu alimjua Musa kabla hajamuumba katika tumbo la mama yake. Alishamchagua kwamba huyu ataenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa awapeleke Kanaani. Mungu alishamjua. Lakini alipokuja kuzaliwa, zile nguvu zilizokuwa zinatoka katika nyumba ya Lawi, zile nguvu zilizokuwa zinatoka kwenye nyumba ya baba yake zikaanza kumfuatilia Musa hatua kwa hatua. Muda ulipofika, zile nguvu zikatekeleza kazi yake. Musa akaenda kuua mtu, akaua Misri. Kitu gani kilitokea? Ungepata nafasi ya kukaa na Musa ukamuuliza kwa nini umeua, asingekupa majibu ya kuridhisha, isipokuwa utizame kwanza chanzo. Sasa hizi nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba ni nguvu ambazo hazina heshima ya utumishi ulio nao. Unaweza ukamtumikia Mungu vizuri kabisa, lakini kama hujashughulikia nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba yako, lazima kuna maeneo ambayo shetani atakuwa anajidhihirisha. Maandiko yanatuambia Musa alikuwa anazungumza na Mungu ana kwa ana, na Musa alipokufa hakuzikwa na mwanadamu, alizikwa na Mungu aliye hai. Na siku ile Yesu ameenda mlimani, alitokea Eliya, akatokea na Musa, lakini bado nguvu za nyumba ya baba yake zilikuwa zinamfuatilia, zilikuwa zinamfuatilia. Si hivyo tu, hazikuishia tu kumfuatilia, lakini nguvu za nyumba ya baba yake zilimzuia Musa kuingia nchi ya Kanaani. Musa alikusudiwa na Mungu kufika Kanaani, lakini nguvu za nyumba ya baba yake zilimzuia Musa kuingia Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu zile nguvu za nyumba ya baba yake zilikuwa zinaachilia roho ya hasira. Kilichomzuia Musa kimojawapo asiingie nchi ya ahadi ni kwa sababu ya hasira. Ilitoka wapi? Ilitoka kwenye nyumba ya baba yake. Ilitoka kwenye nyumba ya baba yake. Kuna watu wengi sana Mungu amewakusudia kabla hajawaumba katika matumbo ya mama zao, amewakusudia wafike mahali fulani kwenye maisha, amekusudia wafikie ndoto zao katika maisha, lakini nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba zao zinawawekea ukuta wasiende. Maono wanayo, wataota ndoto, watakuwa na maono, watakuwa na mipango mizuri kabisa, lakini hawataitekeleza. Una kichwa kizuri sana, una mawazo mazuri sana, lakini hayakusaidii. Yanawasaidia watu wengine, lakini wewe hayakusaidii kuvuka mahali ulipo. Nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba zina uwezo wa kuzuia ndoto zako na malengo yako yasitimie. Musa alitamani kuingia Kanani, lakini hakuingia. Mbinguni kaenda, Kanani hakufika. Sasa kama hizi nguvu haziheshimu nafasi ya utumishi ambayo Mungu amempa mtu, basi ni lazima tufike hatua tukubali kuingia kwenye maombi. Tusijihesabie haki. Ni lazima tupone. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Nguvu inayotoka kwenye nyumba ya baba inaweza ikaachilia tabia ya hasira. Unakuta kwenye familia watu ni wakali tu, wana hasira inawaka kama moto ulao. Fuatilia chanzo, fuatilia chanzo. Nguvu inayotoka kwenye nyumba ya baba ipo kazini, ipo kazini. Sasa kwa sababu kuna shida hiyo, kwa sababu nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinaweza zikatukwamisha maeneo fulani fulani hivi katika maisha. Mimi sizungumzi habari za wewe kwenda mbinguni. Mbinguni utaenda. Ninazungumza habari za maisha hapa duniani. Maana maandiko yanasema wazi kabisa, kati ya maombi ambayo Yesu aliliombea kanisa, kati ya maombi ambayo Yesu aliombea kila anayeokoka, alimwambia Mungu, alimwambia baba yake akasema hivi, ninawaomba usiwatoe ulimwenguni, kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Sasa shetani kuna kitu hataki ukifanye. Kwa hiyo anaenda kuzifukua zile nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba yako, anaziamsha ili zikuzuie usifike mahali unapotakiwa kufika. Sasa kwa sababu aliyesababisha au aliyetengeneza hili tatizo hayupo, pengine amekufa, wewe kama mtoto wa Mungu unaweza ukasimama mahali palipobomoka. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa nini? Ili kutengeneza boma. Na nikakwambia kwa tafsiri ya sisi tunaoishi katika Afrika, boma ni nyumba. Kwenda kutengeneza nyumba ya baba yako, kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa sawa. Na ukiomba maombi ya toba na rehema, Mungu anaenda kuachilia uzima kwenye eneo lenye mafu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huu ulikuwa ni mfano wa kwanza. Ngoja tukupe mfano wa pili. Mfano wa kwanza ni huu wa nyumba ya Lawi. Ngoja nikupe mfano wa pili alafu tuingie kwenye maombi. Mfano wa pili. Mfano wa pili tuangalie nyumba ya Ibrahim. Mfano wa kwanza tuliangalia nyumba ya Lawi. Mfano wa pili tuangalie nyumba ya Ibrahim. Nyumba ya Ibrahim. Mfano wa pili tuangalie nyumba ya Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ibrahim tunamfahamu kama baba wa imani. Lakini pia Ibrahim tunamfahamu kama rafiki wa Mungu. Ibrahim alitembea vizuri sana na Mungu katika maisha yake. Lakini kuna nguvu za nyumba ya baba yake zilizokuwa zinamfuatilia. Kuna nguvu za nyumba ya baba yake zilizokuwa zinamfuatilia. Na ndio maana ile siku ya kwanza nilikuuliza, nilikupa swali la kutafakari. Kwa nini Mungu amwambie Abraham toka kwenye nyumba ya baba yako? Na kwa nini Mungu aweke baraka zake ziwe conditional, kwamba ukishatoka katika nyumba ya baba yako ndipo nitakubariki, ndipo nitakukuza, ndipo nitakuongeza, nitalitukuza na jina lako, na utakuwa ni baba wa mataifa mengi. Lakini kwanza toka kwenye nyumba ya baba yako. Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho? Kuna kitu kilikuwa kimejificha ambacho Mungu alikiona, na kwa sababu kuna kazi alikuwa anataka Ibrahim aje kuifanya, akamwambia sasa mambo mazuri ninayo kwa ajili yako, lakini ili yaweze kutokea, toka kwanza kwenye nyumba ya baba yako. Sasa ukisoma katika maandiko unaona kabisa namna ambavyo Ibrahim alikuwa ni mwaminifu kwa jinsi ambavyo alikuwa anatembea na Mungu wake. Mahali ambapo watu hawakumuelewa, Ibrahim alikaza msimamo kumsikiliza Mungu wake. Ibrahim pamoja na mke wake Sara walimsubiri Isaka kwa miaka 25 wakiwa ni wazee. Siku moja Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako Isaka kuwa sadaka ya kuteketeza. Unisikilize, Ibrahim alikuwa anao majirani, alikuwa anao marafiki, hawakumuelewa kwa sababu wanajua hawa wazee wamesubiri mtoto miaka 25, Huyu mzee leo anakuja anasema Mungu eti amesema naye amtoe mtoto wake wa pekee aliyemsubiri miaka 25 amtoe sadaka. Watu hawakumuelewa, lakini Ibrahim alitii cha Bwana. Maana yake alikuwa nao uhusiano mzuri na Mungu wake, lakini nguvu zilizokuwa zinatoka kwenye nyumba ya baba yake hazikuheshimu utumishi wake, hazikuheshimu nafasi ya utumishi wake, hazikuheshimu, bado zilimfuatilia. Sasa swali, kwenye nyumba ya Ibrahim kulikuwa kuna shida gani? Kulikuwa kuna shida gani? Kwenye nyumba ya Ibrahim kulikuwa kuna shida ya uongo. Kwenye nyumba ya Ibrahim kulikuwa kuna shida ya uongo. Sasa uongo ni roho. Nimesema uongo ni roho. Uongo ni roho kabisa. Uongo ni roho. Ipo roho inayowafanya watu waseme uongo. Ipo. Kusema uongo sio udhaifu wa kawaida. Kusema uongo ni roho kabisa. Na ndio maana maandiko yanamuita shetani kuwa ni baba wa uongo. Kwa hiyo ni roho kabisa. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 19. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 19, maandiko yanasema hivi: Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatokea pepo. Akatokea pepo. Akasema hivi, akasimama mbele ya Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Huyu ni pepo anaongea. Anasema, mimi nitaenda kumdanganya Ahabu. Nitaenda kumdanganya kwa kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Kwa hiyo uongo ni roho au uongo ni pepo ambalo linaenda linakamata kinywa cha mtu, na likishakamata kinywa cha mtu, kusema ukweli kwake ni mwiko na hasikii vibaya kusema uongo. Anakudanganya huku ana amani kabisa na analala usingizi kabisa, lakini amekudanganya. Tunaenda pamoja? Unapigiwa simu sasa hivi, unasema uko mapato, lakini upo kanisani. Huo ni uongo na ni kitu ambacho kimechukuliwa ni kitu cha kawaida, lakini ni roho kabisa. Bwana asifiwe. Roho ya kusema uongo ilikuwa inatenda kazi katika nyumba ya Ibrahim. Sasa unisikilize. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Narudia kwa maana Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Sasa unisikilize. Ibrahim kama mwanaume, Ibrahim kama msingi wa familia, Ibrahim kama msingi wa vizazi vingi, alisema uongo. Akasema hivi, mke wangu ni dada yangu. Wakati Ibrahim anazungumza uongo wa namna hiyo, Isaka alikuwa hajazaliwa. Wakati Ibrahim anazungumza uongo wa namna hii, Isaka alikuwa yupo katika viuno vyake, alikuwa yupo katika mbegu zake za kiume, bado hajazaliwa. Tunaenda pamoja? Wakati anasema uongo, hakujua ya kwamba ule uongo sio tu kwamba anadanganya yeye, lakini anamsababisha mpaka Isaka aliyekuwa ndani ya mbegu zake za kiume naye apokee roho ya uongo. Hakujua, akaona ni kitu cha kawaida, easy escape. Sasa ukija ukifuatilia katika maandiko, baada ya Isaka kuja kuzaliwa, akakua, baadaye naye akapata mke, akaja kuoa, akaja kusema uongo ule ule aliyousema baba yake, akasema mke wangu ni dada yangu. Nguvu inayotoka kwenye nyumba ya baba yake ilimsukuma apite katika nyayo zile zile, avae koti lile lile la kusema uongo alilolivaa baba yake. Nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba yako. Tunaenda pamoja? Isaka baada ya kumpata mke, baada ya kuzungumza uongo ya kusema kwamba mke wangu ni dada yangu, hakujua kwamba alipokuwa anazungumza uongo, ule uongo pia alikuwa anaupeleka katika viuno vyake, alikuwa anaupeleka katika mbegu zake za kiume, na yeye akaja akapata watoto, akampata Esau, akampata na Yakobo. Yakobo naye akasema uongo, akasema mimi ni Esau, akapokea baraka. Tunaenda pamoja? Yakobo aliposema uongo hakujua ya kwamba ule uongo aliyousema ulikuwa pia unaenda kuambukiza roho ya uongo katika viuno vyake. Hakujua ya kwamba ule uongo aliyousema Ulikuwa unaenda kuambukiza roho ya uongo katika mbegu zake za kiume, na yeye baadaye akaja akapata watoto. Alipokuja kupata watoto, Yakobo alipokuja kupata watoto wake, nao wakamdanganya na yeye, wakamdanganya baba yao, wakasema, Yusufu mwanao kipenzi uliyemshonea koti lenye rangi nyingi amevamiwa na wanyama wakali, amekufa, hizi ndo nguo zake. Yule mzee aliomboleza maombolezo makuu, alidanganywa. Kitu gani kilikuwa kinatokea? Nguvu inayotoka kwenye nyumba ya baba, nguvu inayotoka kwenye nyumba ya baba. Tunaenda pamoja. Kuna watu ni mafundi katika familia, kuna watu ni mafundi wa kusema uongo. Haijalishi ana umri gani, kitoto kidogo lakini kinakuweka sawa sawa, ni fundi. Bwana asifiwe. Nguvu inayotoka kwenye nyumba ya baba. Sasa unisikilize, maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Baada ya kufanya maombi ya namna hiyo, Mungu anaendelea anasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mahali hapa ni wapi? Kwenye nyumba ya baba yako. Kwenye nyumba ya baba yako. Maana Mungu anatafuta mtu atakayesimama katika nyumba ya baba yake, atakayesimama kwa niaba ya nyumba ya baba yake, ili afanye maombi haya, ili masikio ya Mungu yaweze kusikia maombi ya wale watu wanaoomba katika hilo eneo. Halafu maandiko anasema, maana sasa nimeichagua nyumba hii. Sasa hapo kwenye nyumba hii weka nyumba ya kwenu, weka nyumba ya baba yako. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa. Maana yake kuitenga mbali na zile nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba zinazoleta uharibifu. Maana sasa nimeitakasa ili kwamba jina langu sio jina la baba yako tena, lakini jina la Mungu aliye hai ndiyo liwe linatawala katika familia yako, ndiyo liwe linatawala katika kizazi chako, katika watoto wako. Jina langu lipate kukaa huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Sasa nilikwambia jambo hili, nilikupa mikakati ya kuomba, nilikupa mikakati mingi. Hatuwezi kuomba maombi yote kwa siku moja. Haya ni maombi ya kwenda nayo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Na jana tulianza kufanya maombi ya toba na rehema, na tukayavunja vunja, tukayavunja vunja, tukayavunja vunja, na ninaamini kuna mahali ambapo Mungu ametupeleka. Ninataka twende mbele za Mungu kwa dakika kidogo zilizobaki, tuseme neno. Tuseme neno mbele za Mungu kwa ajili ya nyumba za baba zetu. Na jambo ambalo nataka twende mbele za Mungu, tumuombe Mungu toba na rehema. Tumuombe Mungu toba na rehema kwa damu ya baba zetu, kwa damu ya baba zetu, kwa sababu damu ya watoto ni damu ya baba zao. Kwa hiyo shetani akitaka kupitisha kitu kitakachoenda vizazi na vizazi, anaanzia kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume ndiye anayebeba damu za watoto. Kwa hiyo damu yako ni damu ya baba. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kilitoka nyuma, huwa kinapitia kwenye damu. Uovu au madhara ya kiroho huwa yanapitia kwenye damu. Kwa hiyo tuombe toba na rehema kwa damu za baba yetu, kwa damu inayotoka katika nyumba ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ujiachie mbele za Bwana. Sema katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Mungu nikiomba toba na rehema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya mwili wangu. Ninaomba toba, unisamehe Mungu katika jambo lolote nililoenda kinyume na mapenzi yako na neno lako. Ninaomba toba. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwenye damu ya baba yangu, kwenye damu ya baba yangu, katika uovu wowote uliopita kwenye damu yake ukafuata kizazi chake. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Maagano yote yaliyopita kwenye damu yake, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Laana zote zilizopita kwenye damu yake, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Uovu wote uliopita kwenye damu yake, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Tabia za kurithi zote zilizopita kwenye damu yake, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Mungu, ninaomba usamehe Mungu ninaomba urehemu katika jina la Yesu. Mwambie Mungu kwa dakika kidogo, mwambie Mungu rima samandarabashita. Mwambie Mungu, omba toba katika damu ya baba yako. Omba toba katika damu ya baba yako. Wababa wengi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao, unayetusikiliza kwa YouTube, fanya maombi haya. Omba toba na rehema. Omba toba na rehema. Wababa wengi wanapoenda kwa waganga wa kienyeji, wanapoenda kutoa sadaka, huwa wanachanjwa chale kwenye mikono yao, huwa wanachanjwa chale kwenye mapaji ya nyuso zao, huwa wanachanjwa chale kwenye miguu yao, wanachanjwa chale katika vifua vyao. Kitu ambacho shetani anakitaka, anawinda damu ya huyo baba, kwa sababu akikamata damu yake amekamata damu ya watoto wake wote. Hata kama hawa watoto hawakwenda kwa huyo mganga, shetani anakuwa ameshajipatia mtaji wa damu ya familia. Omba toba na rehema mbele za Mungu. Rima samandarabashita. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha neema, chini ya kiti chako cha rehema, tukiomba toba. Mungu, tunaomba utusamehe, tunaomba usamehe nyumba za baba zetu, tunaomba usamehe damu ya baba yetu mahali popote ilipotumika vibaya, tunaomba toba na rehema. Mahali popote ilipowekwa kwenye madhabahu za giza, tunaomba toba na rehema. Mahali popote ilipofanyiwa matambiko ya kichawi, matambiko ya kishirikina, matambiko ya kiukoo, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Inawezekana Mungu, huyu baba alijificha wakati anaenda kutoa damu yake kwa mganga. Inawezekana Mungu, huyu baba alienda kwa kujificha usiku ili asijue mtu yeyote mahali alipokwenda. Mungu, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Uovu wote ambao umepata nafasi ya kupita kwenye damu, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, unaijua kusamehe. Rimomos, rimomo mamamando rabako. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Tutizame kwa macho yako ya huruma. Oh, usitutizame kwa jicho la hasira, usitutizame kwa jicho la ghadhabu yako. Tunaomba toba na rehema. Imomomosa mamamando rabako. Tumejitoa kwako e Bwana, ili kusimama mahali palipobomoka, ili kutengeneza boma la familia zetu, kutengeneza boma katika familia zetu. Tunaomba usikie maombi yetu, tunaomba usitufiche uso wako. Oh, rimomosa mamamando roboko. Tunaomba toba, tunaomba toba na rehema. Oh, rimosi kama mamanda rabashita imasamanda rabako rimamanda rabashita imomo mamamanda rabasika. Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, maana hakuna Mungu mwingine ambaye tunaweza kumkimbilia zaidi yako. Kwa jina la Yesu. Imosi mandarabakos momomos mamondorabos imomomondarabakos mamandarabashika ori mamamando ribobos ori mamando roboshita rimamamando ropopos imamondo robokos rimash imamamando robokos. Mungu rimasamandarabakos rimandarabakos rimandarabakos. Mungu, watie watoto wako nguvu pamoja na wao wanaotusikiliza e Bwana, watie nguvu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ya maombi ya rehema ishuke ndani ya nafsi zao, ishuke ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wafuatilie e Bwana wakiwa nyumbani, watie nguvu, waombe maombi haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maana sikio lako sio zito hata ushindwe kusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imandarabakos imomo mamandarabako rimamandarabashita. Mungu rimamando robos rimamamando ropopo rimamando romamosa mamando robokos rimamos rimamo mamando robokos. Mungu akutie nguvu mtu wa Mungu, Mungu awatie nguvu. Rimashimandarabakos rimomo rimomos mamando